Tumezoea kuona kwamba kuna baadhi ya matukio fulani hivi yanatokea sana hapa kwetu TZ, yani Tanzania of course, ikiwepo na matukio kama vile ya kumchapa wife wako ama namna gani vipi, lakini kwa upande wa Marekani imemtokezea rapper Tyga akiwa amemchapa ex wake ambaye anaitwa Camaryn Swanson nyumbani kwake hadi kupelekea majeraha fulani hivi mwilini. Hivi karibuni ama siku ya leo Tyga tayari amejisalimisha kwa maafisa wa usalama Los Angeles kufuatia kesi yake ya unyanyasaji wa nyumbani kwake, yani inaitwa domestic violence, alioshtakiwa na ex wake ambaye anaitwa Karen Swanson. Lakini pia rapper Soulja Boy naye hakukaa kimya, ametia lake kutokana na ishu hii hapa na kusema kwamba kwani Tyga ana shida gani na amekalia kuwapiga wanawake tu. Na hakuishia hapo, alijigamba kwa kusema kwamba yeye ndio amerudi kwenye game kwa kishindo zaidi, lakini pia aliongeza kwa kuwa Tyga hana mkwanja mrefu kumzidi yeye, hajawahi kumiliki kampuni yake binafsi ya video game, soda na mambo mengine kabisa. So tunaona kwamba wawili hawa hapa wanaweza kawa na bifu fulani hivi ambalo la kujigamba kwamba kila mmoja amefanya kitu bora zaidi. Hizi hapa ni Infotainment News, habari za mbele mbele, your favorite boy 87.5 Bomba FM, bonge moja la radio maeneo ya Zanzibar hivi ndio sehemu ambayo tunaruka kwa hewa. Aye, twenzetu kwa next story. Wiki hizi hapa namaanisha wiki mbili tatu nyuma, miezi kadhaa hivi, wana kibao kitaa wanaangalia mapicha kibao hivi ambayo yana trending kinoma noma. Of course, your favorite boy Van Naski 87.5 Bomba FM, bonge moja la radio hivi design. Kama nipo katika infotainment news, habari za mbele mbele, nipo na story ya pili pia ambayo inahusu washikaji ambao wanapenda sana kucheki mamovie hivi. Sasa story iko hivi: kama umeitizama series ya Squid Game, basi ni mchezo kama Red Light, Green Light, Dalgona Candy Challenge, Marbles Game, lakini pia utakuwa unavifahamu vizuri sana. Michezo hiyo inatajwa kuwa itafanyika katika maisha ya uhalisia huko Abu Dhabi. Cha ajabu zaidi ni kwamba mshindi atakayepatikana atapewa zawadi ya jezi rangi ya kijani, wala sio mkwanja mrefu kama vile ambavyo tunatarajia. Umenielewa? Lakini pia kupitia ishu nzima ya Squid Game, Burna Boy ametia neno lake na kusema kwamba Squid Game ni uhalisia wa kuwa hakuna binadamu mwenye upendo unapokuja suala la kuishi. Hakika uhalisia ulioumiza moyo wangu. Burna Boy amesanuka hivyo. Hizi hapa ni Infotainment News, habari za mbele mbele, your favorite boy Van Naski 87.5 ndani ya The Hit Show.